E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Shilole pamoja na mwanaume wake mpya hapa bwana, video ambayo nimetoka kuletea Shilole akiwa na huyu mwanaume wake mpya wakiwa wanaogelea na nini. Juma Lokole pia amechukua hiyo video na kuja hapa na kuandika kwamba watakuja kufa hawa na mibusu yao ya chini ya maji. Anasema kwamba nina uhakika Shilole hajalifaidi ilo busu, akili yake ilikuwa inawaza mengine. Huyu akaja akasema kwamba kumekucha sasa, hebu nitafute hela nifate nyayo za damu kubwa. Huyu akaja akasema pia kwamba vina muda basi, Shilole kwa nini aogelee na dera? Huyu akaja akasema pia kwamba tulieni, kila mtu ataogelea na shishi, kwa sababu kwamba uzuri wa majimama hata ukimchiti anajua tu ni utoto. Kwamba ni utoto na kusumbua. Ukikua utaacha. Kwa sababu kwamba mtu asiseme ukweli jamani. Kwa sababu kwamba mbona shangazi Mashauzi kamwacha kibenteni kesa kumchiti. Kwa sababu kwamba yule alikuwa ameshapata mbadala tayari. Fuatilia, huenda yule kijana alikuwa haifanyi kazi yake ipasavyo. Sasa kwamba kumbe na nyie kama sisi tu kwa mababa tena, tena anakupa na zawadi kabisa. Usiwe na tamaa ndogo ndogo. Kwa sababu kwamba selfie ya ndani ya maji na mambo ya waterproof ama. Huyu akaja akasema jaribu yako uone. Manake aingia na simu yake ndani ya maji alafu aone cha mtema kuni. Huyu hapa akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba shogangu, unaona raha hiyo, kwamba unaona raha hiyo, ingekuwa bwanako mzee unaanza kumziba sura, cha kufia ni nini? Anasema kwamba Regina, tafuta mtu standard yako bwana, na wewe ule raha. Kwa sababu kwamba ukiwa mkubwa nataka kuwa, nikiwa mkubwa nataka kuwa kama Shilole. Watoto wa mwaka 2015 watanikoma. Kwa sababu kwamba kikao hakijaruhusu mashangazi kuogelea tafadhali. Sasa kwamba watu wazima vireja hadi nimetamani. Kwa sababu kwamba Tanzania hakuna anayetaka kuwa, kwamba anayetaka kukua, wote wanajiona watoto. Kwa sababu kwamba mbona kama anaogelea na gauni la kitenge. Yeye akaja akasema ni kijola. Kwa sababu kwamba hiyo inaitwa kiss in the water baby. Kwa sababu kwamba watakosa pumzi wafe kisa challenge ya Jux. Huyu akaja akasema kwamba nikiwa na hela nataka kuwa kama Shilole. Kwa sababu tumebaki na miezi 36. Tubadilishe zamu ya kijana, tubadilishe zamu ya kijana mpya. Anasema kwamba tulieni, tutamuoa Shilole sisi wote. Huyu akaja akasema kwamba, akaja akasemaje huyo? Anasema kiukweli mimi nikiwa mkubwa natamani kuwa kama Shilole. Watu ni wajinga jamani. Wanaona kama Shilole anakula bata sana na mwanaume wake. Huyu akaja akasema kwamba nilianza kuuza samaki na mtaji wa 300,000 mpaka sasa nilipofikia, namshukuru Mungu nimewala samaki wote. Shilole hajawahi kuwa single. Kwa sababu kwamba acha ningoje zamu yangu na imani bado sijachelewa. Vijana tulieni, kila mmoja ataoga na Shilole. Akaja akasema kwamba Shilole anajua sana kupenda na akipenda huwa anapenda kweli. Nampenda sana udada, nitamtafuta nimpatie zawadi ya chai mahaba. Huyu akasema kwamba zamu yangu mwaka huu aniachie. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, siku hizi kuteseka na mapenzi ni kutaka mwenyewe tu. Kwamba watu bwana ni bandika bandua. Hawana haja ya kusubiri. Shilole aende kwa Denzel Trainer tafadhali. Huyu akaja akasema pia kwamba Shilole ni kama daradara za buza, akishuka mtu anapanda mtu. Kwa sababu kwamba mimi ninavyopenda do. Huyu akaja akasema kwamba Shilole kwa nini aogelee na dera jamani? Litakuja kumziba pumzi. Kwa sababu kwamba jiandae kuogelea na Shilole, maana akitoka huyo kwamba anajiandaa kuogelea na Shilole, maana akitoka huyo ni zamu yangu mimi kumiliki ngoma.
Huyu akasema kwamba pumzi zilikuwa zinatoka kwa mbali sana. Huyu akasema kwamba wanatafuta walau wazungumziwe nao kidogo. Waacheni jamani, wasanii wa Tanzania bila stori za mitandaoni mambo yao huwa hayaendi kabisa. Kwenye peji yetu tunakupa taarifa za barabarani. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba Juma, ifike mahali ukue na wewe uanze kufanya vitu vya msingi, kazi na umri. Kwa sababu kwamba anasema ajira vibenteni bwana vya Shilole, bora hata yule miwani hana shobo. Mwingine akaja akasema ebo, nyie mambo gani hayo? Kwa sababu kwamba akitoka huyu jamani, nafata mie kwa shishi. Kwa sababu kwamba Shilole kakojoa ndani ya swimming pool, jamaa akapanua mdomo anasema mapenzi bwana. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba watu mmeenjoy mlivyokuwa wote, kwa nini mchukiane mkisha achana? So inakuwa ni ujinga yeah. Wanasema kwamba hata mapenzi akishaisha ukaona mwenzako ni mbaya lakini pia takiwa uvute kumbukumbu na mazuri yake pia ambao mlikuwa mnayapitia, moments za furaha, raha, mnacheka na kufurahi na nini, hizo pia mzikumbuke. Huyu hapa akaja akasema pia kwamba anasema Allah, kwa sababu kwamba hawavutii hawa, kwa sababu kwamba kijora majini akacheka, kwa sababu kwamba Shilole naye kafa taki, anakula vijana wadogo wadogo tu, akishawatumia anawafukuza. Huyu akaja akasema kwamba oh, ujitambue basi wewe mwanamke. Huyu akaja akasema kwamba Zuena huyu ndiye aliimbwa na Diamond, kwa sababu kwamba utakufa mshangazi ya vinogi. Toka nione mtu anajisaidia humo haja kubwa, mimi hapana. Siogelei tena swimming pool. Kwa sababu kwamba hivi anayajua maujinga anaofanyaga tunaofanyaga tukiwa ndani ya swimming pool huyu, mpaka anameza maji kizembe hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba baadaye utasikia hata kule swimming pool hela nilikuwa natoa mimi. Kwa sababu kwamba huyu jamaa inabidi afanye haraka, aachie ngazi na wenzake tufuate. Kwa sababu kwamba yangu macho tu kwa umri huo na wanao ni wakubwa, pole yako. Kwa sababu kwamba huyu dada ana kiti chake mbinguni, hana baya kwa watoto wadogo.